Unakuta mtu yuko kwenye kifungo, anajua kabisa hiki ni kifungo, niko kwenye kifungo. Unawezaje ukawa kwenye kifungo usijue ya kwamba una kifaa cha kufunga kumtafuta Mungu ili utoke kwenye hicho kifungo? Najua nikisema kifungo, kuna watu ambao wana tabia ambazo wanajua kabisa ya kwamba hiki ni kifungo, nimekushaingia kwenye kifungo. Una tabia mbaya, tabia chafu, eh? Hata watu wengine wakisikia ni tabia mbaya, inanuka. Uko kwenye kifungo. Kwa nini usimtafute Mungu utoke kwenye hicho kifungo? Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu atakuchapa viboko utoke kwenye hiyo hali. Hakuna. Wewe ukiacha tu kutumia hivi nyenzo ulizopewa ili uwe na uwezo wa kukataa. Kama ni dhambi, katae. Kama ni kupigana, ukatae. Eh? Unajua watu wanashindwa kuacha kupigana au kugombana. Kwa nini? Kuna msukumo fulani unakuja, si ndio? Unakuta msukumo fulani hivi unamsukuma mtu, anaanza kusema maneno mazito magumu magumu, hatimaye anakuja kufika mahali mtu anapiga. Bwana asifiwe sana. Ni msukumo. Sasa hivyo ni vifungo. Kuna mataifa ambayo yana vipindi vya kufunga. Kama Marekani, mara nyingi unakuta wanakuwa na mifungo, wanafunga kama taifa, wanakuwa na siku za maombi. Taifa la Marekani linakuwaga na kitu cha namna hiyo, na inawaalika watu kutoka mataifa mengine, wanawalipia kabisa, unalipiwa full, unalipiwa full, malipo ya ndege, malipo ya kulala, malipo ya kula, na hata saa ingine allowance zingine. Kila mwaka wanawaalika kama ni wahubiri fulani, wanakuja kutoka huko waliko duniani, wanakwenda Marekani siku ya maombi kwa Amerika. Hawafanyi wenyewe tu, lakini wanaalika watu wengine kutoka mataifa kwa ajili ya kuja kushirikiana nao katika maombi. Kwa nini? Wanatafuta upenyo wa kiroho. Wanatafuta upenyo wa kiroho ili Mungu aweze kuingilia hali zinazowakabili. Na ukishakuwa Mkristo wa kweli, lazima maombi ya aina mbalimbali yahusishwe na kufunga. Ukishakuwa Mkristo wa kweli, labda kama wewe sio Mkristo wa kweli, lakini Mkristo wa kweli anatakiwa ahusishe maombi mbalimbali na swala la kufunga. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Kama ni Mkristo wa kweli, kama unajua Yesu amekugusa moyo wako, kama unajua umeokoka kweli. Najua na nikisema kwamba umeokoka kweli ni kwa sababu watu wengine hata hawana furaha ya wokovu tena. Furaha ya wokovu imeondoka kwao, na ni kitu unachopaswa kurudishiwa, lakini ni kwa kuomba urudishiwe ile furaha ya wokovu. Wewe mwenyewe urudishiwe, urejeshewe furaha ya wokovu. Maana wokovu ni vazi, unavishwa vazi. Wakati Adamu alipokosea, alivuliwa lile vazi ambalo lilikuwa linamfunika haoni aibu. Alivuliwa lile vazi. Sasa sisi siku za leo tunaambiwa wokovu wetu ni vazi, ni vazi. Yaani ukiwa na wokovu ni kama una kitu umevaa kiko ndani. Haleluya. Angalia aina nne za kufunga, kama nitazifikia zote nne au nitasema baadhi tu, lakini tuone aina hii nne za kufunga. Kuna mfungo ambao unaitwa mfungo wa kawaida tu. Mfungo wa kawaida inahusisha hiyo kuacha chakula, inahusisha kuacha chakula, ila maji usiache.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Unaacha chakula, lakini mapendekezo au unapendekezewa kutumia maji. Kiujumla ni kwamba watu wengi hawawezi kuomba kwa sababu mifumo yao ya miili pia haiko vizuri. Mifumo ya miili haiko vizuri. Unakuta mtu hana maji mwilini, alafu unamwambia tuombe lisali moja, hawezi kuomba lisali moja, maana maji ndiye anayesaidia hali ya mwendo wa mwili kuweza kukaa sawa. Na haya maombi yanaweza kawa ni ya siku moja. Haleluya. Haya ambayo unatakiwa unywe maji ya kutosha kwa mfululizo ni maombi ya siku hii moja. Siku moja ni siku ipi? Ni saa 12 mpaka saa 12. Siku moja ni masaa 20 na jioni hata jioni hata jioni, ndio maombi ya siku hii. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Wale wanaofunga saa 12 mpaka saa 12 ni nusu siku. Ile ni nusu siku. Lakini maombi ya siku moja ni jioni, unaanza kufunga jioni mpaka kesho jioni. Hiyo ndio maombi ya kufunga kwa siku hii moja. Na hii kusaidia, maana ina faida kubwa sana. Ina faida kubwa sana, yani sana sana. Ukishaanza kuwa mzoefu, kama unafunga hiyo jioni mpaka jioni kesho, ukiendelea kufanya kwa kila kama kwa wiki 3 au 4, haijalishi kama unafunga tu ni mara moja kwa wiki, lakini unafunga siku moja, yani jioni mpaka jioni, ukafanya kwa siku kwa mwezi, yani kwamba kila wiki umepata nafasi ya kufunga mara hii mara moja, kuna kitu kinatokea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wanafunga mpaka siku 3, wengine mwezi. Lakini sasa ukishaenda kama siku 3 inaweza kuwa afadhali, lakini siku 3 hutakiwi kufanya kazi zozote za nguvu. Kuna kazi za nguvu ambazo hutakiwi kufanya kama ni siku 3. Unatakiwa unajifungia ndani, unaomba, unasoma, unapumzika, unasoma siku 3, na haitakiwi usumbufu wa aina yoyote. Ndio ule unasikia watu wanajitenga mahali, wanatafuta mahali hakuna, anazima na simu kabisa. Hii ya wiki kama ni ya kufunga kabisa, lazima kuwe na maelekezo maalum. Kuna maelekezo maalum jinsi ambavyo kuna aina ya vitu hutakula na kuna aina ya vitu ambavyo utaruhusiwa kufanya nini? Kula. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia faida za kufunga. Tasema tu kidogo kidogo faida za kufunga. Moja ya sababu kubwa ya kufunga ni ili kuweza kuwa makini na Mungu. Kuweza kuwa makini na Mungu ndio sababu moja kubwa sana ya kufunga, au kumpa Mungu nafasi ya kujitosheleza kwako. Nikisema hivyo, unajua watu hufikiri kwamba Mungu hana haja na sisi au hana haja na watu. Mungu ana haja na watu. Mungu apokee aina ya utoshelevu unaoweza kutoka kwako, au kumsikiliza Mungu anataka nini kwako. Kitabu cha Nyakati ya Pili, Nyakati ya Pili 20:14 mstari mpaka 17. Nyakati ya Pili 20 mstari wa 14 mpaka 17. Biblia inasema, ndipo Hazaeli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matani Mlawi wa wana wa Asafu Akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikilizeni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati. Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ya Bwana ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia Sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Kwa hiyo hapa unaona jinsi ambavyo Roho wa Bwana alimjilia huyu Mlawi. Roho wa Bwana alimjia huyu Mlawi. Kwa maana nyingine ni kwamba tunapokuwa ni watu ambao tunakuwa katika hali za kufunga, kitu kinachotokea ni kwamba Roho wa Bwana anaweza akamjilia mtu, akaingia ndani ya mtu, mtu akawa na kitu Mungu anachosema na akaweka hivi, akazungumza, akasema, msiogope, msifadhaike, vita si vyenu, bali vita ni vya Bwana. Na wakapewa maelekezo nini cha kufanya. Haleluya! Nani asiyetaka Roho wa Bwana ashuke?